Hapa Afrika wasanii ambao wana majina makubwa, lakini pia ukubwa wa majina yao unaendana na fedha ama mafanikio ambayo wameyapata. AKOTHEE pia msanii huyu mama mfanyabiashara kutokea nchini Kenya yupo hapa na husu kama miongoni mwa wasanii wachache wenye majina makubwa ambayo yana hadhi, na hii ni kutokana kwamba ana mkwanja wa kutosha, ana uwekezaji mkubwa nje ya muziki, lakini pia ukubwa wa jina lake kwenye muziki linamfanya kuweza kutengeneza pesa katika biashara mbalimbali. Kitu kingine ambacho kinambeba mwanamama huyu msanii na pia mfanyabiashara AKOTHEE ni kwamba yupo real, sio mtu wa kufake. Ukimtazama kwenye ukurasa wake wa Instagram, kile ambacho anakifanya ni real, sio mtu ambaye anaudanganya umma kwenye mitandao ya kijamii na kisha kuna maisha mengine ambayo anaishi. Ukimwona ameposti majumba ya kifahari, magari ya kifahari, biashara, ujue kwamba hivyo ni vitu vyake, sio tu kwamba ame show off, lakini kutokana na uwezo ambao anao ndivyo alivyo. Sasa tumezoea kuona kwenye ukurasa wake wa Instagram amekuwa akitoa ushauri mbalimbali kuhusiana na wamama ambao wanategemea pesa kutokea kwa wanaume, manyanyaso, masuala ya ndoa, mahusiano kiujumla na kadhalika. And kuna hili ambalo amelifanya kwenye ukurasa wake wa Instagram via Insta story, na hili limeweza kuibua maswali mengi, na hii ni kutokana na kauli aliyoitoa kwa kusema kwamba hakuna mwanaume yoyote kutokea hapa Afrika ambaye anaweza kuhimili bills ama mahitaji yake hata kwa wiki moja tu, na kama yupo basi ajitokeze. Mwanamama huyu ameandika maneno hayo kwenye Insta story yake kupitia hii video ambayo inaonyesha yard, yani eneo la nje la mjengo wake wa kifahari huko nchini Kenya. Na kauli hii imeweza kuzua gumzo, kwani kwa sasa si tu kwa nchini Kenya, kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari wameripoti hii habari na kuwafanya mashabiki kila mmoja kuweza kureact kwa hiki ambacho amekisema AKOTHEE, na huenda hii ikamfanya AKOTHEE kuendelea kuogopwa na wanaume kutokana na hizi kauli zake ambazo ni tata ya kwamba hakuna mwanaume ambaye anaweza kumafford upande wa kipesa, yani kumhudumia yeye kama mwanamke. Licha kwamba kama unavyofahamu hivi karibuni kuna jamaa ambaye alikuwa akimpost kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa anakula happy na kusema kwamba ni mpenzi wake, though kwa sasa tumeona afanye hivyo, na kwa kauli hii inazidi kumweka kwenye chumba chake AKOTHEE. Yani wanaume ambao wanatamani kuwa na huyu mwanamama sasa inabidi kujipanga zaidi. Unaona kipi cha kusema juu ya kauli hii ya AKOTHEE? Yupo sahihi kutokana na maisha yake, umaarufu wake na pesa ambazo anazo, lakini uhari wa maisha ambayo anaishi. Shusha komenti yako kibepari na kila kitu kiwe safi. Utadhani Sofia Mwanzi hapa ni SNS Manager Man.